Kwa majina naitwa Rehema James Mataka.
Mm. Mm. Mm.
Mimi ni msanii wa Kibasila Arts Group.
Mm.
Kundi letu linapatikana Dar es Salaam, Basata.
Ah, okay. Kwenye Kibasila wewe ni nani?
Mimi ni matron.
Ah, matroni. Ah, karibu sana kaka.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Majani Kasoga.
Mm, mm.
Maarufu kuna jina, kuna filamu nishacheza hapo nyuma.
Mm. Eh.
Maarufu sana kwa jina la Nsyuka.
Okay.
Unajua watu wote wakashtuka sana, Nsyuka tena.
Eh. Eh, imekuwaje?
Imekuwaje tena Kibasila? Lakini sasa hivi mimi niko Kibasila, Nsyuka niko Kibasila.
Eh.
Kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya kuendeleza sanaa.
Okay.
Yes.
Ah, ile ni ile filamu ile ya kutisha tisha ile.
Ya, Nsyuka, filamu ya kutisha ile.
Eh. Na mwenyewe kuwa unaogopa ogopa japo kuwa unatisha, lakini wewe mwenyewe ukae ukajiogopa kwamba labda pengine mimi kweli ndio.
Yeah, of course kuna baadhi ya matukio, kuna sehemu nyingine ukiziangalia sasa hivi unaziogopa.
Eh. Eh.
Unaona sasa nilithubutu vipi kufanya hiki kitu?
Eh.
Kwa hiyo vipo kweli vile sehemu unasema hapa hapana.
Eh, inakuwaje?
Ipo hiyo kweli ipo.
Mm, mm, mm.
Kuna baadhi ya sina huwa naziogopa, yes.
Ah, okay, sawa.
Ndio.
Basi kama ambavyo umeweza kuwasikia majina yao na pia vyeo vyao, wanatoka katika kundi la Kibasila ama Kibasila Arts Group la jijini Dar es Salaam. Saa 2:30 leo ndio anaanza kurusha maigizo yao. Kwa hiyo usikose, wewe unayetazama kupitia Star Times channel 116 itakuwa vizuri sana, lakini kupitia Continental Decoder channel namba 29 itakuwa poa sana. Wewe ambaye unatazama mara nyingi unatazama kupitia kebo mbalimbali hapa nchini Tanzania, basi ni vyema naye pia saa 2:30 tukualike uweze kwenda kuangalia maigizo haya Zama Zile. Ehe. Sasa nianze na Bwana Nsyuka, kama ulivyosema kwamba jina hilo ndo maarufu sana.
Yes.
Mnakuja na maigizo ya Zama Zile. Yaani mnamaanisha nini kusema Zama Zile?
Zama zile.
Au yapo katika maudhui gani? Zama Zile unasema Zama Zile, yani imekuwaje kuwaje hapa?
Unajua zama zile, unajua ni maisha yamebadilika.
Mm. Mm. Mm, mm, mm.
Kipindi cha nyuma, maisha waliokuwa wanaishi mababu zetu, yani nyuma kidogo, kuna mambo fulani hivi tulikuwa yalikuwa yakienda yanaenda vizuri.
Mm, mm. Mm, mm. Eh, eh, eh. Mm. Mm, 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 mm.
Unaona? Yanaenda vizuri. Lakini kwa sasa hivi mambo ya utandawazi ukifanya kuyalinganisha kwamba kipindi labda binti anaolewa anakwenda kwa mume wake, kipindi kile ilikuwaje na sasa hivi ikoje?
Mm. Mm, mm. Mm, mm, mm. Mm, mm. Mm, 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 mm.
Unaona? Unaona? Kwa sababu zama zile kipindi kile mtu unapokwenda kwenda kuoa lazima kuna taratibu fulani zinafuatwa vizuri, zinaenda zinaenda zinaenda.
Mm. Zinafuatwa, okay. Mm, mm, mm.
Lakini siku hizi mnaweza mkakutana tu njiani tu mkatongozana mkamaliza fresh fresh, mtu kamweka ndani.
Eh, tayari.
Mara shuka mwisho wa siku mimba.
Mmemaliza.
Mwisho wa siku wazazi hawajui.
Eh, eh. Ah, juu, yes.
Unaona?
Mm, mm,
Sasa zama zile ndio unapoangalia zama zile unaangalia hivi zama zile haya mambo yalikuwepo haya.
mm. Mm, mm. Eh, eh, eh.
Kwa hiyo unapata taswira fulani hivi, sema kwa kweli vitu vilikuwa vipo hivi.
Ah, okay. Mm.
Kwa hiyo tumenani.
Okay.
Kwa hiyo unakuta matukio yanaonekana pale ukiangalia hapo una reflect na nyuma kwamba ilikuwaje kweli.
Mm, mm. Mm. Eh, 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 mm, mm, mm.
Kweli ndio ilikuwa hivi.
Ilikuwaje? Eh. Okay.
Unaona, kwa hiyo unakuta kwamba sasa hivi watu kama ni maadili watu wameacha kabisa yani hawapo kabisa yani.
Wameacha wanafanya mambo yao mengine kabisa.
Ndio maana nasema kwa watu zama zile.
Mm, mm.
Zama zile. Kiufupi labda naweza kusema labda kama mwenzangu anaweza akajaribu kuieleza vizuri.
Eh. Eh.
Zama Zile ni tamthilia ambayo inahusu maisha ya sasa hivi na maisha ambayo yalikuwepo awali.
Mm. Mm, mm. Okay. Mm, mm.
Yes. Kama alivyozungumzia mwenzangu, kipindi cha nyuma au naweza nikasema kwamba katika hii tamthilia Zama Zile kuna vitu vinaonekana.
Mm, mm. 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 Okay. Mm, mm.
Kuna zamani, tukizungumzia kama zamani, mzazi kumfundisha mtoto wake tabia mbaya ilikuwa hakuna.
Mm. Mm. Okay. Mm, mm.
Lakini sasa hivi tunaangalia maisha sasa hivi, mzazi ndio anakuwa ni chanzo cha mtoto wake kuharibikiwa kwenye maisha.
Mm, mm. Mm. Wewe ndo katafute msichana mzima umekaa nikunulie mpaka gauni, wewe vipi bwana?
Mzee mzuri nenda katafute hivyo.
Mm.
Umekaa tu.
Ni tofauti na maisha ya zamani, mzazi anataka mtoto wake aonekane katika maadili mazuri.
Eh. Mm, mm, mm.
Lakini katika zama zile tunaona baadhi ya wazazi ambao wanawashawishi watoto wao wafanye vitu vibaya, wao wakiwa ndio chanzo watoto wao kuharibikiwa.
Mm, mm. Mm.